Kesi ya kusafirisha dawa za kulevya aina ya heroin zenye uzito wa gramu 41.49 inayokabili wanandoa imepangwa kuanza kusikiliza Januari 20, 2025. Wanandoa hao Shabani Adam na mkewe Husna Isa pamoja na mtoto wao wa kiume Musa Shaban wanakabiliwa na kesi ya kusafirisha heroin katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jiji la Dar es Salaam. Kesi hiyo imeitwa Jumatatu Januari 6, 2025 kwa ajili ya kutajwa na kupangiwa tarehe ya kuanza kusikilizwaji baada ya washtakiwa hao kusomewa maelezo ya mashahidi na vielezo mwezi uliopita. Hata hivyo, hakimu aliyesikiliza kesi hiyo Godfrey Muhini yupo likizo, hivyo kesi imeahirishwa kwa hakimu mwingine Beda Nyuki. Hakimu anayesikiliza kesi yenu yupo likizo, hivyo naiahirisha hadi Januari 20, 2025. Washtakiwa mtaendelea kubaki rumande kwa kuwa shtaka linalowakabili halina dhamana. Disemba 23, 2024, washtakiwa hao walieleza mahakama hiyo kuwa wanakusudia kumwandikia barua mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP wakiomba kukiri makosa yao na kupunguziwa adhabu. Washtakiwa hao kupitia wakili wao Nehemia Konko alitoa taarifa hiyo siku hiyo muda mfupi baada ya kesi yao iliyopitwa baada ya kwa ajili ya kutajwa na kupangiwa tarehe ya kuanza kusikilizwa. Konko baada ya kutoa taarifa hiyo, serikali ilisema bado haijapata barua hiyo na wakiipata wataifanyia kazi. Hoja za awali zipoje? Disemba 11, 2024, washtakiwa hao walisomewa hoja za awali mahakamani hapo. Mahakama hiyo ilieleza namna washtakiwa hao walivyodakwa na kiasi hicho cha dawa nyumbani kwao Manzese. Washtakiwa hao walisomewa maelezo yao na wakili wa serikali Anna Thomas, ambapo alidai kuwa washtakiwa hao wanadaiwa kutenda kosa hilo Julai 11, 2024 eneo la Kilimani Manzese. Aliendelea kudai kuwa washtakiwa Shabani na Husna ni wanandoa na Musa ni mtoto wao. Adaiwa kuwa Julai 11, 2024 Koplo Jackson alipata taarifa kwamba eneo la Manzese Kilimani kuna watu wanajihusisha na usafirishaji wa dawa za kulevya. Baada ya kupata taarifa hizo, Koplo Jacobo akiwa na wenzake waliwekwa mtegoni wakitaka kuzuiwa dawa hizo. Koplo Jackson na timu yake walikwenda eneo hilo wakiwa na mjumbe, ambapo waliwakamata washtakiwa na kisha kufanya upekuzi katika nyumba ya wanayoishi washtakiwa hao, na katika upekuzi huo walikamata vitu mbalimbali ikiwemo mfuko wa nylon angavu wenye unga wa chenga chenga, mifuko miwili ya nylon yenye unga mweupe unaosadikika kuwa ni dawa za kulevya, kitambulisho cha NIDA cha Adam, simu tatu, fedha taslim 130,000, kisu, kijiko cha chakula na jiko la gesi, adai wakili Thomas wakati akisoma hoja za awali. Aliendelea kudai kuwa baada ya upekuzi, hati ya kukamatwa mali iliyotajwa na shtakiwa Adam, Husna, askari na wajumbe na walitia saini nyaraka hizo isipokuwa Musa. Hata hivyo, unga huo ulichunguzwa katika maabara ya mkemia mkuu wa serikali na kubainika kuwa ni dawa za kulevya aina heroin zenye uzito wa gramu 41.49. Washtakiwa walipohojiwa polisi walikiri kutenda kosa hilo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.